Kumbe kumfunga Yanga inawezekana kirahisi.
Yanga anafungika bwana, hata sinyi bwana, mbona siku tuwapiga mpira mwingi, hii one mistake tu ile ya kina Kijili ngoma ikaingia nini wavuni na
Hapo hapo kwanza. Baada ya matokeo yale na ninyi, wazee walisimama wakaongea. Yaani makosa ya kibinadamu upande wa Yanga saizi yamekufa ila yamegeukia wao. Unataka kusema kwamba zile kauli za wazee kwamba zinafanya kazi?
Wazee walikoroma. Wazee walikoroma sana. Wazee wa Simba wanakubali sana. Baada ya kuona Simba mambo mengi marefu wanaoneonea, wakaibuka wazee wakazungumza kwa ukali, kwa kushauti na kumba mama mwenye zamana iswala aliangalie. Hawa maarifa zetu hawa kila siku na Kayoko sijui kina nani nani hawa maarifa zetu hawa. Sometime wanamka vizuri, sometime sijui ndio mipango wanapata magoli mengine anafungwa wewe. Yaani kabisa ile goli ni offside lakini yeye anaweka kati. Shida si ni nini? Ndio maana anakuambia hivi, wazee wa Simba wana kauli yao moja, nguvu moja. Nguvu moja yao juzi imeonekana baada ya kuongea kwa wingi kwenye media na watu yakasikika na kidogo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na nakuhakikishia mnyama bingwa msimu huu.
Ndio. Kumbe Lakini upo nyuma pointi 2.
Nakwambia hivi. Sina shaka.
Ubaya ubwela.
Sina shaka. Ubaya ubwela. Tutakutana kwenye dabi
Mimi nitakusubiri hapa hapa. Huu ndio uwanja ambao siku zote tunasemaga hapa toki mtu.